Taarifa ya serikali kuhusu upungufu wa mafuta ya kula. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilipokea maelekezo ya ofisi yako kwamba tutoe taarifa kuhusu tatizo la upungufu wa mafuta ya kula nchini ifikapo saa 11 leo tarehe 9 mwezi wa 5 2018. Mheshimiwa Naibu Spika, mahitaji ya mafuta ya kula nchini yanakadiriwa kuwa kati ya tani 400,000 mpaka 450,000 kwa mwaka. Vyanzo vya mafuta hayo ni pamoja na mbegu za pamba, alizeti, ufuta, karanga kwa kutaja baadhi. Hata hivyo, vyanzo vilivyotajwa hapo juu vinatosheleza asilimia 30 ya mahitaji ya nchi, huku asilimia 70 ikiagizwa kutoka nje ya nchi. Mafuta yanayoagizwa ili kuziba upungufu wa mahitaji ya soko ni mafuta safi refined na mafuta ambayo hayajasafishwa crude palm oil au crude sunflower. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka 2017 makampuni binafsi ambayo ndiyo huagiza mafuta kwa minajili ya kuyasafisha kwenye viwanda vilivyoko nchini waliagiza tani 344,369.9, hii ikiwa ni wastani wa tani 28,697 kwa mwezi. Kwa mwaka huu wa 2018, kwa miezi mitatu ya mwanzo Januari hadi Machi 2018, wastani wa mafuta yaliyoagizwa kwa mwezi ni tani 30,210.71. Mheshimiwa Naibu Spika, jumla ya kiasi cha mafuta kilichopo katika hifadhi kwa sasa ni tani 68,902 ambayo yameagizwa na kampuni ya East Coast, Muza Oil, Bidco, G&B na Mikoani Traders. Wakati huo huo, mafuta yaliyoko kwenye meli yakisubiri kushushwa kwa ajili ya makampuni hayo ni tani 46,000. Katika kiasi hicho cha mafuta yaliyoko baharini, taratibu za ushushaji zimeanza tokea juzi na kwa sasa tani 16,500 zimeshashushwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nieleze kwa kifupi taratibu za uagizaji na ushushaji wa mafuta mpaka kwenye viwanda vya usafishaji. Mafuta yanapoagizwa na kufika bandarini, TBS kwa maelekezo ya TRA huchukua sampuli ili kuhakiki kama mafuta hayo ni ghafi au si ghafi. TBS hutumia vigezo vikuu viwili katika kubaini kama mafuta hayo ni ghafi au sio ghafi. Kipimo cha kwanza ni free fatty acid FFA na kipimo cha pili ni rangi ya mafuta hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, matokeo ya vipimo vya TBS huwasilishwa kwa TRA ambaye ndiye mwenye mamlaka kwa mujibu wa sheria za kodi kuachia mafuta ili yaingie viwandani. TRA pamoja na matokeo ya TBS huwataka waagizaji kuwasilisha nyaraka zifuatazo. Nyaraka ya kwanza, nyaraka mbalimbali kutoka kwenye mamlaka inayotambuliwa kutoka kwenye nchi ambako mafuta yametoka. Pili, vielelezo vinavyoonyesha malipo ya mizigo iliyoagizwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kilichotokea katika jambo tunalozungumzia leo ni kwamba kuna shehena ya tani 68,902 ambazo kutokana na vipimo vya TBS zimebainika kwamba sehemu ya shehena hiyo imekutwa kuwa na utata katika viwango. Kama nilivyoeleza awali, matakwa ya kiforodha kabla ya kuruhusu shehena, mwagizaji pamoja na majibu ya TBS anapaswa kuwasilisha nyaraka nilizozitaja hapo juu. Waagizaji pamoja na kutakiwa na TRA kuwasilisha nyaraka hizo hawajafanya hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na wastani wa uagizaji wa mafuta kwa miezi mitatu ya mwanzo wa mwaka 2018 kuonyesha kuwa uagizaji umekuwa juu ya wastani wa mwaka 2017, inashangaza kuona kuna uhaba wa mafuta nchini. Hii inatokana na ukweli kwamba mafuta yaliyoagizwa miezi mitatu ya mwanzo mwaka 2018 yaliyotegemewa mpaka sasa ndio yangekuwa yanaingia sokoni baada ya kusafishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba bunge lako tukufu lifahamu mambo yafuatayo. Moja, kuna mafuta ghafi ya kutosheleza mahitaji ya nchi kwa wastani wa miezi mitatu kwa takwimu nilizozieleza hapo juu. Namba mbili, kufuatia kiasi cha mafuta ghafi yaliyoagizwa miezi mitatu iliyopita, tunapaswa kuwa na mafuta safi ya kutosheleza mahitaji ya wananchi kwa sasa. Namba tatu, kulingana na utaratibu wa kiforodha, waagizaji wote wanatakiwa kwa mujibu wa sheria kuwasilisha nyaraka zinazohitajika na TRA, jambo ambalo mpaka sasa hawajalifanya. Namba nne, kutokana na maelezo hapo juu, ni dhahiri kuwa wenye viwanda wamekataa kutoa huduma kwa wananchi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kulihakikishia bunge lako tukufu kuwa serikali itahakikisha wananchi wanapata mafuta ya kula katika hali ya kawaida kama ilivyokuwa mwanzo. Aidha, tunapoingia katika kipindi cha mwezi mtukufu Ramadhan, serikali itatumia uwezo wake wote kuhakikisha kuwa hakuna mtu atakayechonganisha serikali na wananchi wake kwa kusababisha upungufu wa mafuta na bidhaa yoyote nyingine. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Bye bye. Bye bye. Bye. No, no. Bye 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 bye. Bye. Tiri, zawadi. Tazama, kiona. Tazama, eh, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.